Mzee wa Utopolo, mambo vipi?
Eh bwana, safi kabisa ndugu yangu.
Mzima?
Mimi Mwenyezi Mungu anazidi kuniweka nini, naendelea kudunda dunda tu mpaka tarehe 20.
Harakati zinaenda.
Harakati zinaenda, na ndio maana naposikia majambo ya Yanga, mimi unikose. Unajua Yanga timu kubwa, na ndio maana wafadhili wengi wengi wanaamua kuja kwenye timu kubwa. Unajua timu kubwa lazima ipate wafadhili, mara tunaona mabenki, mara leo tumeona simu tena. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba yani unajua mtu anaangalia nani mkubwa nani mdogo. Huwezi kwenda kuwekeza kwenye timu ndogo shehe. Yaani ukienda kwenye kuwekeza kwenye timu ndogo ni sasa ukachukua pesa ukaenda kazirusha baharini au mtoni kaenda na maji. Lakini unapokwenda kuwekeza kwenye timu kubwa, lazima hata ulimwengu uone kwamba na wewe umo kwenye timu kubwa. Na ndio maana unaona kila kukicha unaona wafadhili wengi wengi wanapenda kuja Yanga. Na ili kitu kionekane, wanakuambia lazima kuwekeza kwenye timu kubwa kama unavyoona. Yaani unaambia Yanga ni hatari kaka.
Naam, tuanzie hapa. Young Africans je, wamejipata? Maana tusikie maneno maneno kutoka kwa viongozi na nini kama vile ilivyo Simba. Wewe unazungumziaje?
Unajua ukimwona mpaka mtu ananong'ona nong'ona kwamba huku mara kayumbia huku mara kayumbia huku, kwamba wao wenyewe wanajua kabisa hali bini dhohofu wenyewe wahenga anasema. Yaani tuzungumzie kiukweli kabisa wale watoto wa Mudi mpaka sasa hivi yani kama ni maji, yani ashafika kwenye pua yapo huko sasa kwenye utosi. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mtoto yule kinachosubiriwa tu ni kwenda kumzika tu, kwa sababu ukiangalia ile timu kuanzia viongozi, wachezaji, mashabiki, sasa hivi ile timu ni mbovu kweli kweli. Ndio maana unaona kule kwao kule wanazidi kuhama mji. Unaangalia hata kwenye kabla ya msimu huu tuliona Yanga alitulia zake Dar es Salaam Kigamboni tu hapo, lakini watoto wa Mudi walienda kuweka kambi Uturuki. Lakini unaona mtu aloweka kambi Kigamboni, unaona pira unaopiga pira winome pira uyanga sura, tunazidi kujidai tu. Unaona wali tulivyokuwa tunajiandaa na mechi za kimataifa, mimi nitulia zangu Kigamboni, yakaenda kuweka kambi Zanzibar. Tunaona sasa kwenye matokeo Yanga akafanya vizuri, bali tumedhulumiwa tu kule South Africa. Lakini alioenda kuweka kambi Zanzibar tunaona kitu gani kilicho kadufuriwa kule, kadufuriwa na Mashujaa, katoa sare na EF. Unaona ni jinsi gani kwamba sisi wanakuambia kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Sasa wamerukaruka wewe, sasa matokeo yake. Sasa unaona kuelekea mechi ya kesho kutwa tarehe 20, nikiwa mimi mwenyeji yeye mgeni, unaona ni jinsi gani kwamba mimi mpaka sasa hivi tena nimetulia zangu Kigamboni, sina mbambamba mimi. Na mzumu mtoto wa Mudi namuona yule akashaondoka tena Zanzibar. Kwa hiyo unaona jinsi gani yule mtoto wa Mudi nafananisha na Digidigi. Unajua Digidigi huwa anarukia huko anarukia, mwisho sasa anakuja ananasa kiurahisi. Sasa tunamwambia tumemwona kavuka maji kashaenda Zanzibar kule. Na sisi tunamzoom akirudi tumwambie vipi safari zako shamaliza, tukutane Benjamin Mkapa. Nitakachomfanya ile timu sasa hivi inafananisha na pombe ya ngomani. Pombe ya ngomani unajua anajichotea hata mpita njia. Tumeona Alali kachota hapa kachota tena hapa, alichota kwenye pipa kule kachota kwenye ndoo. Tumeona Mashujaa na wao wakaenda kajichotea ile pombe. EF juzi juzi na chupu chupu ajichotea. Yaani ile pombe ile pombe ya ngomani tunajichotea, na mimi mwenyewe tarehe 20 najichotea tena pale.
Je, ubingwa mwaka huu unarudi bado Young Africans?
Yaani unapozungumzia ubingwa ni swala la muda tu. Yaani anakuambia mwanaume atachelewa kula kuko pale pale. Ubingwa wangu mimi. Yaani kwanza mechi ya tarehe 20 nikimdufua mtoto wa Mudi natangaza ubingwa moja kwa moja. Kwa sababu ukiangalia hata watoto wa Mudi jinsi ukiwasikia vizuri vizuri, hasa ule msemaji ame anakwambia wenye roho nyepesi. Msikilize kamateni. Anakwambia wenye roho nyepesi twendeni tarehe 20. Mtoto ame anawaambia mashabiki wale kwamba wenye roho nyepesi twendeni tarehe 20. Kwa sababu akichungulia anaona 7, safari hataki tuwatwange 5. Safari inaenda kumdondoshea Jumatatu mpaka Jumapili. Na ndio maana anasema wenye roho nyepesi twendeni Benjamin Mkapa. Na ndio maana ukiwasikiliza wale watoto wa Mudi wanakuambia tukidufuliwa tena na Yanga tarehe 20, wanakuambia hakuna mtu atakayetoka uwanjani. Wewe unafikiri kile kitendo cha yule nani yule kocha wao Mchicha yule, mimi namuita anakula mpaka matembele. Juzi baada ya kutoa sare na nani EF, tumemwona amemsahau uwanjani. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba kuanzia benchi la ufundi wote wameparaganyika, waelewani sasa hivi. Kwa hiyo imeisha mechi wamemsahau uwanjani. Wanakuja stendi, wanakuja kukumbuka jamaa kocha tumemwacha stendi. Ikabidi wamrudie sasa. Sasa yule alikuwa anawaza. Unajua kocha yule nilichokigundua mimi rais wote Tanzania. Unakumbuka alipodufuliwa na Mbangula pale mkoani Morogoro? Unakumbuka yule kocha aliondokaga aliendaga anasema anaenda kuongeza si kozi ya ukocha. Sasa yule alikuwa anawaza kumbe matokeo kule ametoka kwamba kafeli. Kwa hiyo akija kukumbuka kule kafeli, tarehe 20 kibarua kinaota mbawa. Kwa hiyo unaona jinsi gani kocha yule mpaka sasa. Mimi ningemshauri nikiwa kama unajua mimi rais wote Tanzania semaji la kafla kujitegemea aka jeshi la mtu mmoja. Mimi ningemshauri jambo moja, ile timu angeiacha. Vinginevyo vitakuja kumua kwa pressure. Kuanzia kocha hata yule nani ame ile timu angeachana nayo, ile timu itakuja kumua, ile timu ni mbovu. Sasa kama uamini.
Unadhani nani anazingua, ni bencheni au ni wachezaji wenyewe?
Nimesema nakwenda kwenye misamiati. Wanakwambia nyumba unaweza ukaikarabati juu ikawa nzuri, lakini kama msingi mbovu, hiyo nyumba lazima itajibwaga tu.
Tatizo liko wapi?
Timu ya watoto wa Mudi kuanzia uongozi mbovu, yani kuanzia Mangungu na watendaji wake wote wabovu. Na ndio maana hata Mangungu wewe tafuta mechi zao zote hawezi kwenda kwa sababu anajua kabisa timu ile ni mbovu. Lakini fuatilia Yanga, ukimkosa Engineer Hersi, babo labda yupo chini kule anafuatilia Wachezaji sasa hivi tunataka twende China kule. Unaona ba? Kwa hiyo unaona jinsi gani kuanzia uongozi, sijui wachezaji, wazee, tena kwenye wachezaji huko ndo nisizungumzie kabisa. Yaani wazee kweli kweli. Hivi kwanza wanasema ukitenda mabaya Mwenyezi Mungu huwaga anakwenda kumlipia yule uliyomtendea mabaya. Na kuchukulia mfano Baleke. Baleke asiyemjua nani? Alikuwa top scorer kwenye timu yao. Uongo jamani? Alikuwa top scorer, ndo mfungaji wa magoli pale. Sasa na huku kwetu Azizki. Mwisho wa siku wamemwacha Baleke bila sababu zozote. Mwisho wa siku wameenda kumchukua Jobe. Wamemwacha Fili, wameenda kumchukua nani yule? Wamemchukua Fred Michael. Sasa yale ndo malipo. Wakati wachezaji wanaondoka walikuwa wanalia kabisa, Mwenyezi Mungu unatuona tulichotendewa. Sasa yale ndo malipo yake sasa. Kwa wale mpaka sasa hivi Fili kule timu yake inafanya vizuri kweli kweli na ndo top scorer kule kwenye timu yake kule. Kwa watoto wa Mudi yale ndo malipo yake. Kwa sababu hata kocha mwenyewe yule kwanza naweza nikasema alichokitenda kuacha wale wachezaji, kwa sababu aliulizwa ili tuchukue ubingwa tufanyeje? Akaambia acha Fili, acha Baleke. Unamtaka nani? Nataka Jobe, nataka Fred Michael. Sasa hivi anawaza kwamba baada ya msimu huu kukatika nitakwenda kuwaeleza nini mashabiki na viongozi, kwa sababu mkataba ule wenyewe unanikaba kwamba nikitaka ubingwa kwamba nataka. Sasa unapomwacha Baleke afu kamchukua Jobe, ni sasa ulikuwa na mifugo ndani ukamwacha kuku ukabeba bata. Yaani ndio biashara ya watoto wa Mudi. Kwa hiyo tuambie, acha tuendelee kudeba deba. Unajua ugomvi wa nzige furaha kwa kunguru. Sisi tunafurahi kweli kweli. Sasa wakati wanaendelea kulumbana, sisi tuna bado siku ngapi? Siku tatu. Yaani yule sitaki kwenda kumbabajua 5. Yaani na kumbabajua 7. Timu ile mbovu. Kama nilivyokueleza, pombe ya ngomani kila mmoja anajichotea tu. Na mimi mwenyewe nataka nikajichotea siku ya Jumaa. Nimekwambia mtoto wa Mudi siku ya Jumamosi atoke yule na kwenda kumbabanyua nyingi tu. Timu mbovu ile.
Naam, tarehe 20 Aprili mnakutana dhidi ya Simba Sports Club pale. Na uongozi wameitenga hii siku iwe ni siku ya wazee, Wazee Day. Wewe kama wewe, kwako imeleta tafsiri gani?
Kwanza mimi ambao nimelelewa na wazee wangu, baba zangu, mama zangu ambao wameionja chumvi na walioanza kuliona jua. Kijiji chochote lazima kiwe na mzee. Na siku zote hata kama unakwenda sehemu yoyote, huwezi kumuuliza kijana, lazima umuulize mzee. Na ndio maana watu ukienda sehemu utasikia eti kwa mzee fulani wapi, huwezi kusikia eti kwa fulani wapi. Kwa sasa kuwagea wale wazee ni baraka tosha. Unajua mzee kwanza maneno yake tu ni anakugea ladha tosha hiyo. Kwa hiyo unaona jinsi gani hata watoto wa Mudi waliposikia Yanga mechi ile imekabidhiwa wazee, wanatetemeka, wanatetemeka. Wanasema kama kipindi kile Yanga hakuna mzee alompa mechi ile na tukawangwa 5 tena wakiwa wameshikamana. Sasa leo wamekabidhiwa wazee, baraka za wazee ni kubwa. Tena mimi siku ya Jumamosi nakunja zangu mkono. Unajua uzee utembeaji wa mzee, nakunja mikono yangu nyuma afu naenda mbele. Unajua ule mzee utembeaji wa mzee namna hii na kwenda namna hii. Afu kipindi hicho sasa na wazumu watoto wa Mudi nawaambia sasa tukutane Benjamin, nitakachomfanya mtoto wa Mudi. Nimekwambia nakwenda kumpigia pira Yanga Sule kama kawaida yangu, pira winome.
Sawa, tuzungumzie mechi yenyewe. Simba imekuwa kama na udhaifu fulani hivi. Lakini tukiachana na hayo, dabi imekuwa na surprise nyingi sana. Lolote linaweza kutokea. Wewe unautazama vipi huu mchezo?
Kwanza unavyosema dabi, naomba kwenye dabi huko utoe. Mimi mechi ya Jumamosi haina udabi. Unajua ili useme kwamba ni dabi, kwanza timu itakuwa iwe ina ushindani hata kwenye ligi. Sasa ukiangalia hata kwenye kombe la NBC, tangia mdhamini aingie, muulize mtoto wa Mudi kombeli amelichukua lini? Tangia ingie mdhamini wa NBC muda wote najichukulia mimi tu. Kwanza timu ile mimi kwanza sina mpinzani, mimi sina dabi mimi. Ile sasa naenda kucheza na Dodoma Jiji tu. Kwa hiyo mechi ile nimekuambia mpaka sasa hivi imekata, imeshaisha. Kwa hiyo tuchukulie mchezo huu, niwaombe mashabiki wa Yanga wasiseme tunaenda kucheza na watoto wa Mudi aka si dabi. Tunaenda kucheza na Dodoma Jiji. Sema utofauti ni Dodoma Jiji leo changamka. Full stop. Hey.
Sasa unawaambia nini hawa Simba Sports Club katika hali ambayo wanaipitia?
Kwa hali ambayo nimewapitia na nikiwasikiliza vizuri vizuri kwenye mitandao, wanakuambia mechi ya Jumamosi wakidufuriwa na Yanga, wanakuambia wanakwenda kudondosha kifurufumbi cha mawe kuanzia management zima pamoja na viongozi wao, wanakuambia wanadondosha kifurufumbi cha mawe. Ninapozungumzia kifurufumbi cha mawe, wanakuambia kifungwa mechi hiyo hakuna kiongozi atakaye hapa ofisini, gari lao kwanza wanalipiga piga mawe. Mfano mdogo Kigoma, baada ya mechi ile kuisha walitembeza kifurufumbi cha mawe kaa mbali. Sasa wamesema hata mechi wakidufuliwa wanakwambia wanatembeza kifurufumbi cha mawe. Sasa mimi ningewashauri jambo moja, ili kuepusha haya yote wasiishie jela, maana nimeshaongea na vyombo vya ulinzi kuanzia JWTZ, FFU, fanya kazi, fanya fujo uone. Nimeshaongea nao, nimeambia waje na kalandinga Benjamin Mkapa, atakayefanya vurugu moja kwa moja jela. Unaona, tena huyu hamna dhamana, atapewa kesi ya hujumu uchumi, na hata sheria yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inadumisha amani na sio vurugu. Sasa atakayefanya vurugu siku ya Jumamosi akamatwa, apelekwa kwenye kalandinga, apelekwe Ukonga, Segerea ama Keko. Kama wanaona timu ile ni mbovu, tafadhalini wakae kwenye mabanda. Wakati wakiwa wao wenyeji tumewamba 5.
Sisi tuliwaomba 5, hakukuwa hata na vurugu. Yeye mwenyeji. Sasa watakapo sisi vurugu kwa sababu sisi ndo wenyeji. Sasa kwa sababu sisi ndo wenyeji, wawasusie wale wachezaji. Kwa sababu si wenyewe ule uwanja tuna uwezo wa kuujaza ule. Tutaugeuza kama wiki ya mwananchi. Tutakwenda kwa wingi kweli kweli. Kwa watoto wa Mudi watulie nyumbani wasikilizie maumivu tu kwamba timu letu la gongwa sisi tukiwa hatumo. Kwa atakayepigika pale wasiseme timu yao. Maana wale watoto wa Mudi wana kauli hizi mbili. Timu likigongwa utasikia timu la Mangungu. Ila timu likishindwa utasikia timu yao ya wanachama. Kwa sasa kuelekea mechi hii na vyombo vya dola vije kwa wingi kweli kweli. JWTZ, FFU, fanya fujo uone hata mgambo waje. Ili atakayefanya vurugu kwenye karandinga keko ukonga. Ile mechi watu sisi. Na hii yote wakiangalia kwenye mechi za mwisho 4 zote wamebolonga. Wamechapika hapa na Halali, wamechapika kule, wamechapika na Mashujaa, wale wameenda kutoa sare na nani. Alafu mimi kwenye mechi za mwisho nimetoa sare hapa na Mamelodi, aka Mama Meli. Nimetoa sare kule, lakini niliwaning'iniza likakataliwa. Tulivyorudi kwenye FA nikamgudufua Dodoma Jiji. Tulivyorudi kwenye ligi kuu nikamdufua nani Singida Mwanza. Alafu kiangalia ule uwanja wa pale Mwanza ulikuwa umejaa madimbu mpaka mdogo wangu Mzize maji na juu yako humu, lakini bado vijana wanapiga mbunge. Yaani Yanga hii hatukaipeleka pale Nungwe, inapiga mbunge kama kawaida. Mpaka ile picha pila la juzi lile nikasema hili picha inaitwa the hard way. The hard way ina maana njia ngumu, lakini ndio njia yenyewe, lakini tukafanikiwa kupita tukaondoka na pointi 3. Sasa akivuta kumbukumbu kwa matokeo yale wa mechi zote 4, wanasusia wanasema waje uwanjani, na sisi wasipokuja tunawashukuru, tunageuza wiki ya wananchi, tunalidunda. Alafu watoto wa Mudi, mimi nilichokiona mimi wanategemeaga ukinyemba. Tangia wamefungiwa wale waganga wao pale nani pale nani ilikuwaga mechi ya Mashujaa pale Chamanzi, tangia wamefungiwaga kwa kuanga uwanjani. Baada ya hapo ile timu ni mbovu, tunaona kina Chama weupe kama sembe, tunaona kina Banani wale weupe. Kwa hiyo tunakwenda kushuhudia timu ambayo haina hata ukinyemba. Sasa piga mwenye meza. Pamoja na kuloga mnamo tarehe 5, kutumia ukinyemba bado tumemwamba 5. Sasa tarehe 20 tunakwenda nakutana na timu nyeupe kama unga wa muhogo. Piga meza, naenda kumwamba ngapi yule? 7.
Shukrani sana.
Sisi ndio Yanga.